Kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 22 unasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Afunuliwe Bwana Yesu. Watoto wa Mungu, karibu sana katika The God's Message. Neno la Mungu ni upanga, tena linachoma zaidi ya upanga uwao wote wenye makali kuwili. Mimi ninakuletea neno la uzima na kuletea ujumbe wa Mungu kwenye masikio yako, lakini pia ninakusogezea watumishi wa Mungu kwenye macho yako. Leo nipo na mtumishi wa Mungu Mwalimu Baraka Ernest. Mimi ni Paul Julius Mwakigodi. Leo kwenye The God's Message tunazungumza kwa habari ya kamba za mauti na magereza ya kiroho. Kwa hiyo kaa hapo ili upate kusikia ujumbe wa Mungu juu ya magereza ya kiroho. Kwa nini magereza ya kiroho? Karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana. Watoto wa Mungu hapa wamezoea kuwatazama watumishi wa Mungu kadha wa kadha ambao wanafika hapa.
Amen. Amina.
Katika kipindi kilichopita tulikuwa na Apostle Dennis Dismas Mulokozi hapa.
Amina.
Tukazungumza mambo kadha wa kadha, watoto wa Mungu nao wakawa shuhuda juu ya hili. Nafikiri wanaonitazama hapa watakuwa wanamkumbuka Apostle Dennis Dismas Mulokozi.
Amina.
Alishusha spana hapa za maana.
Ndio, ndio.
Mi mwenyewe nikasema kumbe, nikabaki wao.
Mungu ana watumishi wake.
Mungu ana vyombo.
Amina, amina.
Lakini pia hata watoto wa Mungu ambao wanatufuatilia hapa katika The God's Message nao pia walitoa maoni tofauti tofauti kwamba spana iliwaingia.
Amen. Ndio, ndio.
Kokote alipo mtumishi wa Mungu, Mungu ambariki.
Mungu ambariki.
Karibu sana. Basi kwa kuanza nitaomba utupitishe mwalimu kwenye maombi mafupi ya kufungua kipindi. Karibu mwalimu.
Amina, amina. Watoto wa Mungu popote mnapotusikiliza na kututazama, ninaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu na majira haya. Ninakutukuza Mungu uliye mwema. Tazama saa hii watoto wako tuko mahali hapa kwa ajili ya kutafakari na kujifundisha juu ya magereza ya kiroho na kamba za mauti. Baba, kupitia kipindi hiki ninaomba uwepo wako na ukuu wako ukadhibitike. Kila mtu aliye ndani ya vifungo, aliye ndani ya magereza akapate kutoka na akapate kuokolewa. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini, amen.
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 Mwalimu, imekuwa kama baraka kuwa na wewe leo hapa kama jina lako pia linavyosema.
Amina, amina, amina.
Hii ni neema kwetu na watoto wa Mungu wanaotutazama. Neno la Mungu ni upanga zaidi ya upanga uwao wote wenye makali kuwili.
Amina.
Manake unapolisikia neno la Mungu linakwenda kutengeneza baadhi ya pahala ambapo ndani yako pameharibika.
Amina.
Leo kwenye The God's Message tunazungumzia kamba za mauti na magereza ya kiroho.
Amen.
Neno ambalo tunakwenda kulisimamia kwa wakati huu, mstari ambao tunakwenda kusimamia kwa wakati huu ni Isaya 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha.
Amina.
Man of God.
Naam, naam.
Tumekuwa tuna watu wengi ambao wanazungumzia kwa habari ya bahati mbaya.
Ndio.
Wamekuwa wanaanzisha biashara zinakufa. Wamekuwa ni watu wanaoishi katika aina moja ya maisha kuanzia babu, bibi, mjomba, shangazi, ba mdogo, ba mkubwa, baba yake na yeye mwenyewe na wadogo zake na watu wote ambao wamezaliwa na yeye katika asili ya kwake.
Amina.
Wamekuwa ni watu ambao wanaishi katika eneo moja. Katika kuwekea tu msingi, nataka niweke msingi kwa habari ya magereza ya kiroho.
Ndio.
Mtu wa Mungu, leo tunakwenda kuzungumza hapa kwa habari ya kamba za mauti na magereza ya kiroho.
Ndio.
Tunaweka msingi wa ithibati ya magereza ya kiroho. Mtoto anapozaliwa, nyota yake inakuwa inang'aa.
Ndio. Ndio.
Hakuna mtoto ambaye amezaliwa na nuksi.
Ndio.
Hayupo.
Hayupo.
Mtoto anapozaliwa maana yake nyota yake inang'aa.
Ndio.
Na nyota inapong'aa maana yake mtoto yule anakuwa tayari Ameshaumbwa na Mungu katika maana fulani, kwamba Biblia inasema kwamba kabla ya kuumbwa kwako nalikujua na kabla ya kuzaliwa kwako nalikutakasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtoto anapozaliwa, maana yake Mungu tayari alishamjua na alishamtakasa.
Ndio.
Kwa ndani yake kuna kitu anakuwa amekiweka ambacho kitu hiko kinakwenda kumsaidia kwenye maisha yake.
Ndio.
Nitakupa mfano. Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 11 na wa 12. Tupitishe kwanza hapo kwenye mstari wa Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Tusomee mtumishi.
Nisome kitabu cha
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 12.
Nitasoma kitabu cha
Mtumishi, watoto wa Mungu leo hapa inabidi tujifunze kwa habari ya magereza ya kiroho na kamba za mauti. Wakati mtumishi wa Mungu anatutafutia andiko, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11, mstari wa 11 na wa 12.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 inasema, tena neno la Bwana likanijia,
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, Unaona nini?
kusema, Yeremia, waona nini?
Hapo sasa, hapo Mungu anamuuliza Yeremia, unaona nini? Yaani yeye mwenyewe Yeremia anaona nini?
Ndio.
Mungu anamuuliza Yeremia. Tuendelee tena.
Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Naona ufito wa mlozi. Hapo Yeremia anamjibu Mungu sasa. Naona ufito wa mlozi.
Mstari wa 12. Anasema hivi.
Ndio.
Ndipo Bwana akaniambia.
Ndipo Bwana akaniambia, Umeona vema.
umeona vema. Kwa maana ninaliangalia neno langu.
Kwa maana Ninaliangalia neno langu Ili nilitimize.
ili nilitimize.
Amina.
Amen.
Kwa maana yake Mungu amemuumba mtu kamili kamili.
Ndio.
Kabla ya kuumbwa kwake alimjua, na kabla ya kuzaliwa kwake alimtakasa. Kwa hiyo binadamu hajazaliwa ili kuja kustruggle. Binadamu amezaliwa na kitu chake kabisa ndani, ili aje akitumia hiko kitu afike kwenye nafasi yake ambayo Mungu amemwandalia kukaa.
Ndio.
Sasa shida inapokuja ni kwenye magereza.
Kwenye magereza ndo kuna shida.
Hapo ndo kwenye shida.
Changamoto kwenye magereza.
Hii, magereza ndo kuna changamoto. Sasa hapa ndo tunakuja kwenye huu mstari wetu ambao tumeanza nao hapa, Isaya 42:22.
Ndio.
Kwanza watazamaji hawa watoto wa Mungu wanatakiwa kujua kwamba watoto wa Mungu wanatakiwa kujua kwamba mimba hailogwi.
Mimba hailogwi.
Anayelogwa ni yule aliyeibeba mimba.
Ndio.
Ndo anayelogwa.
Ndio.
Sasa uchawi unapofika kwa yule aliyebeba mimba, maana yake analogwa yeye, ule uchawi unakwenda mpaka kwa kiumbe alichokibeba.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo gereza ndipo linapoanzia.
Ndio.
Kwa huyu mtu anayetutazama sasa hivi hapa, ndo gereza linapoanzia.
Ndio.
Gereza linaanza hapa. Siku ambayo mama anajifungua pale leba, katika eneo la leba kuna roho nyingi zinazunguka pale.
Ndio.
Roho ya kwanza ya mizimu upande wa mama na upande wa baba wa kile kiumbe kinachozaliwa pale.
Ndio.
Hilo gereza la kwanza. Na ndo roho ya kwanza inayotembea pale. Roho ya pili ya Mungu inakuwepo pale.
Ndio.
Roho ya tatu wachawi Wanakuwepo pale.
wanakuwepo.
Na majeshi ya pepo wabaya Wanakuwepo pale.
wanakuwepo pia.
Na majeshi ya malaika Wanakuwepo pale.
wanakuwepo pia.
Sasa kinachotendeka ni hivi. Mtoto anapozaliwa, kila roho inataka kumsajili kuwa wa kwake. Mungu anataka kumsajili yule mtoto kuwa wa kwake. Mizimu inataka kumsajili yule mtoto kuwa wa kwake. Na roho nyingine nyingine pia zinataka kumsajili yule mtoto kuwa wa kwake. Matokeo yake yule mtoto anatolewa pale leba, anapelekwa sasa nyumbani. Kufika nyumbani, mama anamchukua mtoto, anampeleka kwa babu yake. Babu anachukua kiwembe, anamchanja chale.
Ndio.
Tayari gereza. Mtoto anatambulika kwenye mizimu, chale zile.
Ndio.
Anachukuliwa anapelekwa kwenye makaburi.
Ndio.
Anachukuliwa anapelekwa kwenye mizimu. Anafungwa kamba kiunoni, wenyewe wanasema ni dawa ile ulinzi, au mkononi, au shingoni.
au mkononi, Ndio.
Kwa ajili ya ulinzi. Pale gereza limeshaanza kutengenezwa.
Pale ndo chanzo kinaanzia pale.
Gereza liko pale.
Gereza pale.
Kuna asili ya watu wengine ni marufuku watu kuolewa. Mtu anatafuta ndoa anaomba. Kumbe kuna gereza linamtambua.
Ndio.
Yaani kuna Madhabahu ya mizimu inamtambua.
Ndio.
Madhabahu ya kiganga inamtambua. Mtoto alipelekwa kwa waganga, mtoto alipelekwa kwenye mizimu, mtoto alipelekwa kwa babu yake, mtoto alipitishwa sehemu nyingi, kiasi kwamba sasa linatokea gereza. Sasa maana yake huyu mtoto anakuwa chini ya ulinzi wa mizimu, anakuwa chini ya ulinzi wa kiganga, chini ya ulinzi wa babu yake, chini ya ulinzi wa milima, chini ya ulinzi wa misitu. Kwa anakuwa tayari yule mtoto ameingia kwenye magereza. Unakuja kujikuta sasa huyu mtoto anakuwa mkubwa, ndio huyu anayetutazama sasa hivi, mtoto wa Mungu ameshakuwa mkubwa, lakini wakati alipozaliwa alipokelewa na babu yake, akachanjwa chale, akawekwa chini ya ulinzi wa mganga, akawekwa chini ya ulinzi wa milima, akawekwa chini ya ulinzi wa misitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa huyu mtoto anayetuangalia sasa hivi hapa yuko chini ya misitu, yuko chini ya milima, yuko chini ya mapango, yuko chini ya mizimu.
Ndio.
Kwa mizimu inamtambua.
Ndio.
Tayari ameshaingia kwenye gereza. Anapofika mtu mzima anataka ndoa,
Hawezi kupokea ndoa mtu kama huyo.
kwa sababu yupo kwenye gereza.
Yupo kwenye gereza. Na siku zote mtu ambaye yuko kwenye gereza hawezi kufanya kitu chochote ambacho kitakuwa au kitazaa, kwa sababu mtu ambaye yuko kwenye gereza hakuna uhuru wa aina yoyote ambao atapata.
Ndio.
Yaani tuchukue mfano, mimi natoaga mfano huu kila siku, nawaambiaga watu, mtu ambaye yuko kwenye gereza ni sawasawa ambao na mtu yuko kwenye chupa.
Ndio.
Kwa sababu gani? Mtu ambaye yuko kwenye chupa hana uhuru wa kufanya chochote, hana uhuru wa kulima, hana uhuru wa kuongea.
Ndio.
Hata akiongea sauti haiwezi kusikika, kwa sababu huyo mtu yuko kwenye gereza.
Ndio.
Mtu akishafungwa, akishakuwa kwenye magereza, akishakuwa kwenye sehemu yoyote ambayo hakuna uhuru, huyo mtu hawezi kufanya kitu chochote kitatokea kwenye maisha yake.
Ndio.
So watu wengi wamejikuta wako kwenye magereza kwa sababu ya wazazi wao, kwa sababu ya chimbuko walikotoka, kwa sababu walipozaliwa kuna baadhi ya familia zinaabudu mizimu, anachinja mbuzi, tayari gereza.
Tayari gereza. Unajua hapo mwalimu, kuna mtoto wa Mungu anatuangalia hapa sasa hivi, anahitaji ndoa, anahitaji kazi, anataka kufanya biashara, lakini ajui kwa nini kinashindikana.
Naam. Amen. Ndio. Ndio.
Kinashindikana kwa sababu mtu yoyote anapokuwa kwenye gereza, maana yake yupo chini ya ulinzi, yuko chini ya uangalizi.
Ndio. Ndio.
Magereza yote unayoyafahamu, iwe Segerea, iwe Ukonga, iwe Keko, iwe wapi, iwe wapi, hakuna gereza wanalokaa wafungwa peke yake bila maaskari kuwalinda.
Lazima wawepo maaskari.
Kuna sehemu ufike, kuna sehemu usifike.
Ndio.
Na ndio hiko kinachotokea sasa hivi. Kuna dada yuko hapa anatuangalia sasa hivi, hana ndoa na anatamani kuipata ndoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kipindi ambacho anatamani kuipata ndoa, anakwenda madhabahuni kuomba, kufunga ili apate ndoa.
Ndio.
Anahisi kama amezuiliwa jana tu, yani labda amerogwa jana, labda kuna kizuizi kimetokea kwenye maisha yake jana. Kumbe binti huyu alifungwa tangu ana miaka 14, tangu ana miaka 4, tangu ana miaka 7, tangu ana miaka 10.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alikuwa hakijui kile kifungo kwa sababu wakati wa kuhitaji ndoa bado.
Ndio.
Ndio pale sasa wakati umefika wa kutaka ndoa, anakuja kugundua nimelogwa. Hujalogwa, uliingizwa kwenye mfumo.
Wewe ndio.
Kuna neno fulani watu mtaani vijana wanasema kaingia kwenye mfumo.
Yaani aliuzwa. Huyo mtu ameuzwa mapema.
Kaingizwa kwenye mfumo.
Ameingizwa kwenye mfumo. Sasa amekuja kushtuka. Anashtuka, anataka kudai ndoa wakati kashauzwa. Watu washafanya biashara. Ndio maana nikwambie kitu. Watu wengi wanataka ndoa, waliokuwa wamefungwa kwenye magereza, wanataka ndoa, lakini hawataki kujua chanzo cha matatizo yao yanatoka wapi.
Yes. Yeah.
Amen.
Amina.
Watu wengi, hata wewe unaonisikiliza, inawezekana kuna kifungo unacho, umekaa nacho miaka 10, miaka 7, wengine mpaka 20.
Kwa
Hana mtoto. Yaani huyo mtu
lakini siku akitaka mtoto akikosa anaamini kama kafungwa jana.
anaamini kama kafungwa leo jana. Hiyo kitu haijafungwa leo. Wewe uko chini ya gereza. Sasa mtu anajiuliza, nitatokaje kwenye hili gereza? Amezunguka sehemu nyingi, mwingine kaombewa, mwingine kafundishwa jinsi ya kufunga, mwingine kafanyaje, lakini yuko kwenye gereza. Anatokaje kwenye gereza huyu mtu?
Unamsaidiaje?
Tupitishe kwanza kwenye lile andiko la Isaya 42:22. Watoto wa Mungu, leo niko na Mwalimu Baraka Ernest anatupitisha kwenye ujumbe wa Mungu na anaweka msingi wa ithibati ya magereza ya kiroho na kamba za mauti. Neno la Mungu ni upanga, tena linachoma zaidi ya upanga uwao wote wenye makali kuwili. Mimi ni Paul Mwakigodi, niko hapa naendeleza tena zile itifaki za kumfahamu Mungu. Tupitishe pale kwenye Isaya 42:22.
Isaya 42:22, neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Neno la Mungu linasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Mtumishi wa Mungu, neno linatuambia watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Amen.
Maana yake mtu anapozaliwa anakuwa ametoka kwenye misingi ya kimungu.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anamtambua. Kama Mungu anamtambua na ameshamtakasa, anapokuja duniani sasa hawa watu wanaibiwa na kutekwa. Sijui kama utakuwa umenielewa.
Na kweli.
Yaani amezaliwa kwa utukufu wa Mungu, lakini anakuja anachokifanya ni nje na utukufu wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa maana yake watu hawa wanakuwa wameibiwa na kufanya nini? Na kutekwa.
Amen. Yaani watu hawa hapa Isaya anaposema lakini watu hawa, anamaanisha watu hawa wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kabisa.
Ni wa Mungu, wamebeba utambulisho wa Mungu
Ni wa Mungu kabisa. Na wewe kabisa ni mtu umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini
kabisa. Unakuja kufanya vitu tofauti
unakuja kufanya vitu tofauti na mapenzi ya Mungu.
na unaitumikia madhabahu tofauti
Tofauti. Na Mungu hakumuumba mtu akae kwenye gereza, na wala sio nia yake ya ndani.
kabisa.
Yaani Mungu aumbe mtu kwa sura na mfano wake, alafu amweke gerezani. Hapana.
Hapana.
Unajua kuna mtu yupo hapo ana kifungo, yupo ana kifungo labda hazai, lakini anamlilia Mungu na anamlaumu Mungu, mbona hivi? Mungu anakushangaa.
Nikukumbushe Isaya 61:1, roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ndio. Juu yangu.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Ndio. Kwao.
Kwa hiyo yeye Mungu amemuumba mtu ili awe huru, na ndiyo maana Isaya anasema na wale waliofungwa habari za kufunguliwa kwa, kuwatangazia mateka uhuru.
Ndio. Kwao. Wao.
Tupitishe tena kwenye lile neno, tuendelee pale mbele. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Twende pale mbele.
Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo.
Ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Hawa watu mashimo wanayajua.
Ndio.
Ukiwa ndani ya shimo huku juu unajua kinaendelea nini duniani, unajua kinaendelea nini.
Huwezi kujua. Huwezi.
Ndio wale ambao wanatafuta kazi wanakosa, wanafanya biashara inashindikana, ndoa inawashinda, kila wanachokifanya kinawashinda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanakuja mtaani wanalalamika, siku hizi kazi wanapeana kiundugu. Sio kiundugu, wewe hawakujui.
Hapana. Hawakujui.
Wewe uko kwenye shimo, yuko chini, kinachoendelea juu ukijui.
Uko ndani ya mashimo. Huwezi.
Kuna wakati watu wanakaa hawajui wafanye kazi gani.
Ndio.
Kuna vijana wako hapa wana mavyeti wameweka ndani, wameficha ndani, masters juu kabisa huko, hana kazi.
Vipo. Mtu kasoma mpaka degree, ana kazi. Na hata akienda ofisini mtu hawezi kumpa kazi.
Tuna si yuko kwenye shimo, hajui kinachoendelea.
Yuko kwenye shimo. Shida sio wewe, shida sio cheti, shida sio chuo ulichosoma, shida shimo.
Shida shimo. Afunuliwe Bwana Yesu, watu wa Mungu. Leo niko na Baraka Ernest hapa, madhabahu imechachamaa kwelikweli. Madhabahu ya The God's Message imechachamaa kwelikweli. Tunakupitisha kwenye hili neno mstari baada ya mstari ili upate kujua maana ya huu mstari ulikuwa unamaanisha nini.
Ndio.
Hawa watu wamepita kwenye shimo, wapo kwenye shimo.
Wako
Wewe usiyejua cha kufanya upo kwenye shimo.
Ndio.
Wewe mwenye digrii, mwenye masters, mwenye sijui kitu gani kitu gani kitu gani, mwenye elimu kubwa na hauna kazi, hauna hela, haufanani na hiyo digrii, upo kwenye shimo.
Na kitu nikukumbusha mtumishi wa Mungu, ukiona mtu amefika kwenye hali paka ya kukata tamaa, hawezi kuomba, hawezi kusoma neno la Mungu na hawezi kwenda kanisani, huyo mtu amefichwa kwenye mashimo na yuko gerezani.
Ndio. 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 Yupo kwenye shimo Bwana.
Kwa sababu mtu ambaye yuko gerezani ananyang'anywa uhuru wake, ufahamu wake unafungwa.
Yaani ufahamu wako, yani sisi kwa mfano hapa tunatafakari neno la Mungu. Huyo mtu ambaye yuko kwenye mashimo, kashauzwa kwenye mizimu, yaani ule ufahamu hata kutafakari neno la Mungu hana, kwa sababu mtu ambaye akiwa kwenye shimo, cha kwanza hata ufahamu wake, akili, ananyang'anywa uwezo wa kufikiri.
Kabisa. Afu kuna watu, mwalimu, hapa wanaotutazama, kuna miongoni mwa watoto wa Mungu hapa hawataki ndoa, hawataki kuajiriwa.
Ndio.
Kuna baadhi ya vitu hawavitaki.
Ndio.
Kwa mfano, unaweza kukutana na binti anakwambia, mimi sitaki kuolewa.
Ndio.
Ukimuuliza kwa nini, anakwambia, nina rafiki yangu aliwahi kuolewa, alikuwa haachiwi hela ya kula, alikuwa anapigwa. Huyu naye yuko kwenye shimo.
Huyu naye yuko kwenye shimo.
Ufahamu wake ni mdogo.
Ufahamu wake ni mdogo. Kwa sababu mtu akishawekwa kwenye magereza hawezi kuelewa vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Hawezi. Huyu mtu anakuwa mfungwa. Kwa hiyo anaitumikia miungu, anaitumikia giza. Sio Mungu anayemwongoza huyu mtu ambaye yuko kwenye mashimo. Kwa sababu ni shetani anayemwongoza.
Ni ndio maana anampa, unajua shetani kawaida yake kumpa mtu uoga, eh?
Kumpa uoga, anakuwa na roho ya uoga.
Yes, anakuwa fulani aliwahi kuajiriwaga, akafukuzwaga kazi, maisha yake akabadilika.
Mtu fulani aliwahi kufanya biashara hii
ikavunjika, kwa mimi sitaki kuifanya. Wewe uko kwenye shimo.
Uko kwenye shimo.
Toka kwenye hilo shimo.
Atakuwa atoke kwenye hilo shimo. Na baadaye Mungu akitupa neema kidogo, akitupa kibali, tutawaombea watoke kwenye mashimo.
Hakika. Tupitishe tena. Tuendelee pale mbele. Mtu wa Mungu, leo tunachambua moja moja. Yes.
Amina.
Okay. Neno la Mungu ni upanga, linachoma zaidi ya upanga wowote wenye makali kuwili. Hapa tunakwenda kukupitisha pahala ambapo unaweza ukajifunza na kutambua ni kitu gani ambacho kinaendelea ulimwengu wa roho.
Anaendelea kusema, Wamefichwa katika magereza.
Ndio. Wamefichwa katika magereza.
Wamekuwa mawindo.
Wamekuwa mawindo.
Wala hapana aokoaye.
Wala hapana aokoaye. Hapa kwenye mawindo.
Ndio.
Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu.
Ndio.
Leo inawezekana ukawa umepata kazi, una mshahara mzuri, una maisha mazuri, una kila kitu kizuri, una gari fulani nzuri ya kutembelea, una nyumba fulani nzuri ulipi kodi, una maisha fulani standard ya mtu wa kawaida ambaye hana njaa.
Ndio. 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 Ndio.
Alafu ukasema niko salama.
Wewe hauko salama.
Unawindwa.
Unawindwa.
Kuna watu hiyo nafasi ambayo uko nayo wao pia wanaitaka.
Wanaitaka. Hiyo nafasi ndio unajua kwanza tu kwa mfano ukipiga hatua kwenye maisha, ulikuwa mfano kijana, hujaoa.
Pigwa mshale wewe.
Ukishaoa, ukishakuwa na mke, tayari wewe ushakuwa kwenye mawindo.
Biblia yenyewe pia inatuambia wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile uchungu mjiavyo mwenye mimba, wala hapana aokoaye.
Alafu kuna kitu nimejifunza, mtumishi wa Mungu. Nimeona watu wengi Mungu akiwabariki, akiwainua, akiwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Aidha mtu alikuwa hana kazi, alikuwa hana chochote. Mungu anambariki, anakuwa na gari, anakuwa na kazi. Mungu anambariki, anakuwa na nyumba. Watu wanafika mahala wanajisahau. Huyo mtu hata kama alikuwa anakuja kanisani, wengi wao, sio wote, anaacha kuja kanisani.
Okay.
Ukimuuliza kwa nini, unajua mtumishi wa Mungu, saizi biashara naona tumechanganya, naona tu nitakuja Jumapili nyingine, Jumapili Jumapili mara haji kabisa. Huyo mtu hajui kwamba yuko kwenye mawindo.
Yeah.
Na sio kila kazi muda mwingine Mungu anakupa. Kuna muda shetani anakupa hiyo nafasi, anakupa kazi ili akuwinde vizuri.
Na
akutoe kanisani, akutoe mahala ambapo kuna moto, akutoe mahala ambapo wewe unaomba, unamtikisa mtaani kwako, unawatikisa wachawi.
Ndio. Ndio.
Sasa wanakupa kazi ili utoke. Ukishatoka kanisani, wanakupa kazi, alafu unatoka kanisani. Utaanza kufanya biashara, utaanza kusafiri, utaanza kufanyaje? Maombi yanakuwa hayapo ndani yako. Kwa hiyo unakuwa mawindo, wanakunyemelea, baadaye wanakukamata. Wakishakukamata wanakuweka gerezani.
Okay. Yeah. Afunuliwe Bwana Yesu, watoto wa Mungu. Leo tunazungumzia kwa habari ya magereza ya kiroho na kamba za mauti.
Ndio.
Kuna watu wako hapa wanaishi kwenye mazingira magumu sana.
Ndio.
Na wanajiuliza kwa nini tunaomba na hatupati matokeo ya kazi, uchumi umetikisika na vitu kama hivyo. Kuna wakati Mungu hakupi iko unachokitaka kwa sababu anaamini kwamba nikikupa kazi wewe haurudi kanisani. Wewe ukipata mume haurudi tena, unaondoka.
Kwa Mungu anakuacha kwanza upite kwenye huo moto huo wake kwanza ukaangwe, ili kusudi ujue kwamba Mungu ana nguvu kiasi gani.
Ndio.
Kuna mtu akigawa kazi hapa kanisani harudi. Sasa kwa nini upewe?
Harudi. Mungu anakuacha.
Tulia kwanza.
Anakuaga.
Tumalizie ule mstari kwanza.
Mstari wa 22.
Ule wa 22.
Anasema hivi, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Ndio. Wamekuwa mateka, Wala hapana asemaye rudisha. Sasa twende kwenye kuwaokoa hawa ambao wapo kwenye magereza.
Hawa watu ambao kwenye magereza.
Wapo kwenye magereza. Ni kwamba hawa watu wako chini ya uangalizi.
Ndio.
Yaani wewe uko chini ya uangalizi. Kuna pahala uliwahi kupita.
Ndio.
Kuna sehemu uliwahi kusimikwa.
Ndio.
Asili inamtambua.
Ndio.
Yoshua anasema hivi, chagueni hivi leo mtamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa wewe unatakiwa kuchagua utamtumikia nani? Kuna watu wako hapa, nataka nitoe hii elimu moja fupi sana.
Ndio.
Mimi naitwa Paul Mwakigodi.
Ndio.
Mwakigodi ni jina la ukoo.
Ndio.
Aliyeanzisha ukoo wa Mwakigodi ni mtu mmoja tu alikaa. Akaanzisha jina niitwe Mwakigodi na ukoo wangu uitwe Mwakigodi. Baada ya kuanzisha hilo jina akatoka, akaanza kuzaa. Wale uzao wake akawatengenezea mazingira ya kuabudu. Kwamba ukitaka mvua nenda kwenye mti ule, ukitaka ndoa nenda kwenye mti ule, ukitaka kazi nenda kwenye mti ule, ukitaka biashara nenda kwenye mti ule. Sasa nimezaliwa mimi kizazi cha sita kutoka kwa Mwakigodi mwenyewe. Sijui ule utaratibu. Lakini asili ya Mwakigodi inanitambua. Sasa mimi nakuwa nipo kwenye gereza la kiroho la Mwakigodi. Mizimu inanitambua kwamba huyu ni mtu wetu Mwakigodi. Lakini sasa mimi sijui, napambana kivyangu kupata fedha. Kumbe ukoo wa Mwakigodi, asili ya Mwakigodi, kuna limitation, kuna ukomo kwamba ukitaka biashara nenda kwenye mti fulani. Mimi ule mti siujui, nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam. Kwa maana yake nipo kwenye gereza ambalo sijui lini nitakuwa huru. Kwa sababu yule alianzisha ukoo ni mtu mmoja, ameweka utaratibu wa kuabudu, amesimamisha madhabahu, ameweka sehemu ya kwenda kuabudu ili kupata unachokitaka. Sasa mimi sijui, ndivyo alivyo hata huyu anayetutazama pia hajui.
Amen. Amen.
Kwa mwisho wa siku sasa, ili atoke kwenye hilo gereza, maana yake anatakiwa achague hivi leo ni nani wa kumtumikia.
Amen.
Atamtumikia mzimu. Kama ameamua kumtumikia mzimu wa kwenu, kama ameamua kutumikia mizimu ya kwenu, maana yake sasa tengeneza utaratibu wa kuiabudu hiyo mizimu.
Kuna msemo mmoja unasema hivi, huwezi kutoka kwenye mateso kama hujajua kinachokutesa. Huwezi kutoka kwenye mateso kama hujajua nini kinachokutesa.
Kinachomtesa. Na ndio maana nimeweka kidogo msingi hapa.
Ndio maana umeweka msingi.
Yeah.
Sasa kwa huyo mtu ambaye yuko kwenye magereza, kwa nini nimetumia huu msemo ambao wanasema huwezi kutoka kwenye mateso kama hujajua kinachokutesa? Kwanza hapa tumemfungua ufahamu, tumemfungua akili, na inawezekana pengine ashahubiriwa na wengine washasoma huu mstari na wengine wanajua, lakini shida sio kujua, shida sio kufahamu mstari, shida unatoka. Kwa hiyo ili utoka kwenye magereza hayo ya kiroho, ni lazima utoke kwenye hiyo miungu ambayo ulikuwa unaabudu, utoke kwenye huo mfumo ambao ulikuwa unakumiliki, mfumo wa giza, na uingie kwenye mfumo rasmi ambao mpya, mfumo wa Mungu.
Sasa hapa Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 unasema hivi, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Anasema huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani.
Ndio.
Maana yake lipo gereza ambalo hilo gereza ni wewe sasa unatakiwa kuchagua utamtumikia nani.
Lipo gereza Ndio. Ndio.
Ukitumikia mizimu utakuwa chini ya gereza la mizimu.
Ndio.
Utaitumikia hiyo.
Ndio.
Sasa wengi tuliokuwepo hapa ambao mnatutazama hawaijui hata mizimu yako iko wapi. Hawajui. Wamezaliwa Dar es Salaam, wamekulia Dar es Salaam, hawajui huyu alianzishaga ukoo ni nani, hawajui. Wapo kwenye hilo gereza na kutoka imekuwa ngumu. Kwa hiyo maana yake sasa, ili utoke kwenye gereza hilo linalokusumbua, chagua hivi leo utamtumikia nani.
Na ishu ya kuchagua ni ishu ya mtu binafsi. Unajua mtu hawezi kukulazimisha wewe.
Mtumikie Mungu, mtumikie Mungu.
Mtumikie Mungu. Unaweza kumlazimisha mtu umtumikie Mungu. Akakuonyesha sura fulani tu hapa kama anataka kumtumikia Mungu. Kumbe anakuzuga tu.
Ishu ya kumtumikia Mungu ni ishu ya mtu binafsi kuamua kutoka ndani kwamba mimi leo kwa mateso haya niliyopitia, kwa mfumo huu ambao nimekuwa nao nikiishi, nimefungwa kwenye magereza, naamua leo kubadilika, naamua leo kumtumikia Mungu, kuiacha madhabahu ya giza na kwenda kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
Na ndio maana Yoshua anawaambia chagueni hivi leo mtamtumikia nani?
Ndio. Anasema yeye na nyumba yake Tutamtumikia
tutamtumikia Bwana. Lakini kitendo cha kuchagua amewaachieni nyie, chagueni.
Chagueni.
Hajawaambia mtumikieni Bwana.
Hakuambia.
Chagueni.
Kwa lugha nyingine alijiescape akakaa pembeni.
Chagueni mtamtumikia nani?
Kwa hiyo usipochagua leo kumtumikia Mungu aliye hai, kwenye gereza hilo hutatoka, kwenye hivyo vifungo hutatoka. Na hivyo vifungo, mtumishi wa Mungu, vina tabia fulani hivi. Unajua kifungo kina tabia hivi, usipokishughulikia kitashughulika na kizazi chako. Yaani usiposhughulikia kifungo ulicho nacho wewe, kwa mfano roho ya umaskini ipo kwenu, unajua kabisa wewe unaikwepa tu, hutaki kushughulika nayo, unaiacha tu, unakubali kuwa kwenye gereza, hutaki kumtumikia Mungu, unaenda kwenye mizimu. Hicho ni kifungo. Hata kama ukifa, ujue kuna familia yako itakuja kupitia ulichopitia.
Wanasema adui ukimchekea atatafuna watoto wako.
Lazima kutafune.
Afunuliwe Bwana Yesu. Watumishi wa Mungu, neno la Mungu ni upanga, tena linachoma zaidi ya upanga wowote wenye makali kuwili. Leo hapa tunazungumzia kwa habari ya kamba za mauti na magereza ya kiroho. Niko na Mwalimu Baraka Ernest, tulikuwa tunapita pita kuweka misingi kwenye habari ya magereza ya kiroho, na mimi leo nimechambua chambua kidogo kama Bwana aishivyo.
Amen.
Ehe, lakini hapa niko na mwalimu Baraka Ernest atatupitisha hapa katika mambo kadha wa kadha, lakini tumetoka sasa kwenye magereza. Katika gereza maana yake chagua hivi leo utamtumikia nani? Ehe, uchague sasa utamtumikia nani. Usipochagua maana yake utabaki kwenye hilo hilo gereza ambalo upo nalo. Mungu anakujua, amekutakasa na amekupa cha kufanya, lakini kinashindwa kuzaa matunda kwa sababu haujachagua nani wa kumtumikia. Madhabahu yoyote unayoisikia au unayoiona inalinda watu wake. Wewe unayeishi bila kutumikia madhabahu yoyote, maana yake hakuna chochote utakachoweza kukisimamisha au kukimiliki, kwa sababu hakuna madhabahu inayokupa nguvu. Leo niko na Mwalimu Baraka Ernest. Mwalimu, tuzungumze kwa habari ya kamba za mauti.
Kwa habari za kamba ya mauti, za kamba za mauti ziko the same na magereza ya kiroho. But mimi watu wengi, unajua sisi walimu bwana, ukikutana na watu wanambia anataka definition, aelewe kamba za mauti ni nini. Anataka umuelezee. Unajua kuna watu hawaelewi nini maana ya kamba za mauti.
Yeah, kweli.
Na nimekutana na watu wengi ni kwa challenge. Unaelewa nini kwa habari za kamba za mauti? Watu hawaelewi. Na hivi vitu watu wanatakiwa waelewe. Hivi vitu wanatakiwa waelewe. Mtu anasema bwana kamba za mauti sisi hatujafundishwa. Ili sio mpaka ufundishwe. Unatakiwa uelewe kamba za mauti ni nini.
Okay, kamba za mauti ni nini?
Kamba za mauti ni vifungo vya kipepo vinavyomzuia mtu kiuchumi, kiroho na kadhalika. Hizi ni kamba za mauti.
Okay. Unajua watu wanaotutazama hapa wanaamini mauti ni mtu kulala mauti, roho kutoka, kufukiwa, ile ndo mauti.
Hapana.
Leo nataka nikuwekee msingi mmoja mzuri sana.
Mauti, ngoja nizungumzie. Mauti sio paka kulala. Mtu unaweza kuwa unatembea lakini una mauti. Kwa hiyo mauti ina tabia ya kumfuata mtu hata angali yuko hai. Kwa hiyo unatembea kimwili, watu wanakuona unatembea, lakini rohoni una mauti. Kwa sababu kama mtu mauti ina tabia moja hivi. Mauti iko hivi, mtu kabla hajafa kimwili, rohoni ashakufa. Kwa hiyo mauti huwa inaanza rohoni. Mtu akitaka kufa, ndio maana unasikia mtu anakusimulia, bwana, nilimuota mtu amekufa, lakini bado kesho kama anatembea. Kumbe masuala ya mauti yanaanzia rohoni, sio mwilini. Mtu anaanza kufa kuanzia rohoni kwanza, alafu then anakuja kutokea mwilini. Kwa hiyo hizi kamba za mauti ni issue ambazo zinadili kwanza issue ya rohoni. Kwa hiyo unakuta mtu Kuna namna kifungo kipo rohoni anacho. Yaani huyu mtu ana kifungo cha kutokufanikiwa, amewekewa limitation ya kutokuongezeka, kuna mipaka rohoni. Kwa hiyo ni kifungo ambacho kinakuwa kinaanzia rohoni. Huyu mtu hata ukimpa milioni 20 hawezi kufanya chochote kwa sababu ana kifungo kiko ndani yake. Kwa hiyo matokeo sasa atakuja kuonekana mwilini. Kitu chochote ambacho unakiona unashindwa kukifanya mwilini, labda unakuta mtu kasoma, kafika mpaka chuo, anaomba kazi hapewi, anafanyaje, anahangaika huko na huko. Shida sio hiyo iko mwilini, shida iko rohoni.
Okay. Nataka niweke msingi kidogo hapa, na mimi kidogo nichagize chagize kidogo kwenye kamba za mauti hapa. Kwa habari ya mauti, watu wengi wanaojua mauti, mauti ni pahala pa yani ni ile hali ya kulala mauti, kufukiwa na kupoteza uhai.
Watu wengi
Watu wengi wanajua hivyo. Lakini hii kamba ya mauti wakati mwingine tunaweza tukaitafsiri kama kalenda ya kifo inayomuandama mtu au inayoishi na mtu.
Ndio. Ndio.
Kufa, binadamu anaweza akafa kiuchumi, akafa kiuzao, akafa kindoa, akafa kibiashara, anaweza akafa.
Ndio.
Na ndio maana huu mstari tupitishe kidogo kwenye huo mstari hapa ili tupate kuuelewa kidogo. Tupitishe huu mstari hapa ili watu wa Mungu wapate kuelewa ni kwa nini tunazungumzia kwa habari ya kamba za mauti. Kwa sababu unapozungumzia kamba za mauti, mtoto wa Mungu unayenitazama hapa sasa hivi, ni kwamba unapozungumzia mauti, mauti inapokaa ndani yako hakuna kitu chochote kinachoweza kuzaliwa na kusimama kiroho.
Amen. Amen.
Okay, hebu tupitishe hapa.
Tusome kitabu kile cha Zaburi 116 mstari wa 3.
Okay.
Neno la Mungu linasema,
Okay.
kamba za mauti zilinizunguka,
Kamba za mauti zilinizunguka,
shida za kuzimu zilinipata,
shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni.
naliona tabu na huzuni.
Kwa hiyo huyu Daudi anasema kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Maana yake ni nini? Kuzimu kuna shida, kuzimu kuna moto.
Kuzimu kuna moto.
Maana yake kuna mtu yuko hapa duniani anaishi na anatumikia moto.
Ndio.
Maisha yake yenyewe moto. Kuna mtu ukifika tu saa 12 roho inaingia unyong'onyo, yani kwa baada sijui nitalala. Kuna mtu analala kwenye chumba ambacho huingii mpaka ubebe mkuki, unaweza kukutana na chatu. Yaani chumba kimesongamana songamana kiasi kwamba unaweza kupata TB bila hata kuvuta sigara. Yaani mtu maisha yake peke yake ni moto.
Maisha yake hayafai.
Tayari huyu mtu ana kamba za mauti.
Kamba za mauti. Unajua mtu akishakuwa na kamba za mauti. Mtumishi, mimi nimekutana na watu wamefungwa minyororo. Hebu tukisoma tu kwa habari hata kitabu kile kusoma Mathayo. Kuna story inaelezea siku moja Yesu alikutana na mtu mmoja mwenye pepo. Ukisoma pale, maana amekutana na mtu mwenye pepo. Huyo mtu alikuwa amefungwa, makao yake yalikuwa makaburini. Hawezi kufanya jambo lolote. Huyo mtu makao yake yamekuwa makaburini. Hakuna hata mtu aliyeweza kumfunga kwa pingu kwa sababu alikuwa anazikata. Sasa kwa stori kama tu hii, huyu mtu tayari kamba za mauti zilikuwa zimemzunguka. Kwa sababu gani? Hawezi kufanya vitu vya kawaida ambavyo binadamu anaweza kufanya. Huyu mtu makao yako ni kaburini tu. Anapaza sauti, anapiga kelele. Hakuna lolote ambalo analifanya kwenye maisha lake, zaidi ya kupiga tu kelele.
Sasa kwa mfano hapa kuna mtu anatuangalia sasa hivi.
Ndio.
Anaweza akafanya hivi. Kamba za mauti zinaweza kumzunguka.
Ndio.
Akajikuta anaanzisha mahusiano na mke wa mtu. Alafu kuna siku yule mwanamke anamuita kwake. Njoo, mume wangu hayupo. Anaenda anakamatwa na mume wa mtu afa anachinjwa. Kilichomsukuma kwenda pale ni ile kamba ya mauti. Yaani kamba ya mauti ina uwezo wa kukuindicate kwenye mauti. Ukiwa na kamba za mauti, ukizungukwa na kamba za mauti, biashara ambayo huyu anaweza akaifanya, yule anaweza kuifanya, wewe ukiifanya utoboi.
Hauwezi. Yaani unaweza ukapata ukaenda Kariakoo kufanya biashara ambayo mwenzako anaingiza faida kwa siku 500,000, milioni 1.
Kafungua kwa msingi ule ule aliyofungua. Kwa mfano kawekeza labda milioni 30 na ukapata milioni 30, ukafungua mahala pale pale au mtaa mwingine. Wewe kwa sababu una kamba za mauti zimekuzunguka, biashara ile itakufa.
Yes.
Hauwezi kuwa una kamba za mauti alafu ukafanya jambo likaonekana kwenye maisha yako.
Hivi unajua tukimchukua tajiri afu tukimchukulia utajiri wake tukamfanya awe masikini, afanane na masikini mwingine, baada ya mwaka yule tajiri anakuwa tajiri, yule masikini anabaki pale pale kwenye masikini.
Lazima iwe hivyo.
Kwa sababu moja, watu wanatakiwa kuelewa hii kitu ni kwamba kamba za mauti zinapokuzunguka unaweza ukafanya biashara hata ya uwekezaji mdogo na usipate faida. Unaweza ukafanya biashara inayohitajika na kila mtu aliyekuzunguka, lakini faida usiipate kwa sababu wewe ndani yako kuna kamba za mauti. Ukiwa na kamba ya mauti, unaweza ukaweka fedha kwenye biashara fulani, ile hela isirudi ikateketea.
Haiwezi kurudi.
Haizaliwi kitu kwa sababu wewe una mauti ndani yako.
Yaani mtu mwenye kamba za mauti ukiambatana naye, hata ukawa unafanya biashara pamoja, hauwezi kufanikiwa nawe.
Yaani huyu mtu mwenye kamba za mauti maana yake shida ndio zimemzunguka.
Ni shida, ni shida.
Ndio maana nasema hapa shida za kuzimu Zimeniandama, yani zimemzunguka shida za kuzimu.
Zimemzunguka. Hawezi kufanya kitu chochote.
Akizaliwi kitu.
Huwezi kuzalisha kitu chochote. Yaani wewe ni mikosi tu, hata ukienda sehemu yote ni mikosi na kuandama. Kwa sababu gani? Una kamba, uko kwenye system ya kamba.
Wewe soma unavyoweza kusoma.
Kama una kamba za mauti, hauwezi kutoboa.
Beba madigrii unavyobeba madigrii.
Kama una kamba za mauti, hauwezi kufanya kitu chochote.
Miaka 8 uko shule unasoma mavitabu hivi.
Vitabu vingi, lakini kama una kamba za mauti, hauwezi kufanya chochote. Watu wanashindwa kuelewa kamba za mauti, yani ni roho ambayo itakuwa ishughulikiwe mapema. Usicheke naye. Yaani usio tunacheka mimi na kamba za mauti mwenzenu nafanyaga biashara haiendi. Usicheke. Kwa sababu ukishakuwa na kamba za mauti umeshauza uzao wako. Yaani baada yako na uzao wako unaoendelea hamwezi kufanikiwa wote.
Naogopa sana mimi mwenzenu. Lakini kuna watu wanaweza wakaziingia kamba kwa sababu ya maisha ya watu wengine.
Ndio.
Yaani nyinyi ambao mnaitana ma BFF, eh? Nyinyi marafiki wa kufa na kuzikana.
Ndio.
Kamba za mauti zinahama, mtumishi.
Kamba za mauti zinaweza zikahama.
Yaani zinaweza zikatoka kwa mtu mmoja zikaenda kwa mtu mwingine.
Ndio.
Okay, tuweke msingi.
Ndio.
Kama una rafiki yako ana kamba za mauti, huyo ndiye unayemtumia kwenye biashara zako. Kuna nyinyi ambao mnapenda kuvutana vutana kwenye biashara. Rafiki yako ana kazi haeleweki, umembeba umemweka kwenye duka lako. Kama huyu rafiki yako ana kamba za mauti, maana yake shida za kuzimu zitaliandama duka lako.
Kwa sababu gani unasema hivyo? Naongezea kidogo hapo nguvu. Kamba za mauti, ikumbuke kwamba ni roho ambayo iko ndani ya mtu.
Ndio. Na roho inasikia, mwalimu.
Na roho ina masikio. Na roho inaweza kuhama kutoka kwangu ikaja kwako. Kwa hiyo ukishashirikiana na mtu ambaye ana kamba za mauti, ile roho ambayo uko nayo inavamia na kile mnachofanya. Kwa hiyo biashara yako au biashara yenu inakuwa connect na kamba za mauti. Kwa sababu huyu mtu mwenye kamba za mauti hawezi kufanikiwa mahala popote, kwa sababu kila jambo analoanzisha ni kufa, ni mauti, ni mauti. Ndio maana tunaita kamba za mauti. Jambo lolote analoanza, hata lingekuwa la faida kubwa wengine wanapata, anaanza la msingi mkubwa, mwenyewe litakuwa la mauti kwake. Kwa hiyo na mtu anayekutana naye ni mauti.
Kamba za mauti zikikuandama, kuna roho inaweza ikakusukuma uibe.
Ndio.
Uibe ukamatwe ili ufe.
Ili ufe.
Yaani kamba za mauti zikikaa ndani yako, maana yake unakuwa ni mtu usiyefaa kitu, kwa sababu hauna cha kuzalisha.
Hauna cha kuzalisha. Yaani kamba za mauti ukishakuwa nazo zinakukimbiza uharibikiwe, lakini msingi mkubwa ufe. Ndio maana zikaitwa za mauti.
Tuue msingi hapa leo. Afunuliwe Bwana Yesu. Watu wa Mungu, tunapokwenda kumaliza maneno haya ya uzima ambayo Mungu leo ameyaweka ndani ya mtumishi wake Mwalimu Baraka Ernest.
Ningemuomba mwalimu atusaidie hapa kidogo, kutuwashia moto kidogo kama kuna kamba za mauti zimetuzunguka. Unajua mwalimu, na mimi pia kidogo kamba inaweza kazunguka zunguka kidogo.
Kwa sababu uko na mwalimu, uko salama.
Kweli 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 kabisa. Basi mwalimu, kwa wakati huu nikuachie uwanja.
Amen.
Unisaidie kubomoa bomoa magereza ya hawa watu pale, na unisaidie kukatakata zile kamba za mauti pale.
Amina.
Kwa mtu ambaye amepata neema ya kututazama siku ya leo. Amen.
Wewe ambao unatutazama kupitia Glorious TV, naomba tushiriki maombi haya. Shika kifua chako popote pale ulipo. Sema, Bwana Yesu, mimi hapa.
Mimi hapa.
Mimi Baraka.
Mimi Paul.
Ninasimama.
Ninasimama.
Kinyume.
Kinyume.
Na kila roho.
Na kila roho.
Na kila nguvu.
Na kila nguvu.
Na kila mamlaka.
Na kila mamlaka.
Iliyosimama.
Iliyosimama.
Iliyokamata.
Iliyokamata.
Roho yangu.
Roho yangu.
Iliyokamata.
Iliyokamata.
Mwili wangu.
Mwili wangu.
Ninaivunja.
Ninaivunja.
Ninaisambaratisha.
Ninaisambaratisha.
Kwa moto wa Yesu.
Kwa moto wa Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninawasha moto.
Ninawasha moto.
Ninawasha moto. Ndani ya mwili wangu.
Ninawasha moto. Ndani ya mwili wangu.
Ndani ya roho yangu.
Ndani ya roho yangu.
Ninawasha moto. Ndani ya sura yangu.
Ninawasha moto. Ndani ya sura yangu.
Popote pale. Roho yoyote iliyokamata mwili wangu.
Popote pale. Roho yoyote iliyokamata mwili wangu.
Roho yoyote iliyokamata nafsi yangu.
Roho yoyote iliyokamata nafsi yangu.
Saa hii ninawasha moto.
Saa hii ninawasha moto.
Ninaharibu kila misingi.
Ninaharibu kila misingi.
Ninaharibu kila madhabahu yoyote ile iliyosimama.
Ninaharibu kila madhabahu yoyote ile iliyosimama.
Madhabahu ya kichawi.
Madhabahu ya kichawi.
Madhabahu ya kiganga.
Madhabahu ya kiganga.
Ninaivunja.
Ninaivunja.
Ninaiharibu.
Ninaiharibu.
Kwa moto wa Yesu.
Kwa moto wa Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila kamba zile za mauti ninazikata.
Kila kamba zile za mauti ninazikata.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ninashambulia kila kamba iliyonifunga kwenye mikono, iliyonifunga kwenye kiuno, iliyonifunga ninaikata kwa Kamba yoyote iliyonifunga ninaikata kwa damu ya Yesu.
Ninashambulia kila kamba iliyonifunga kwenye mikono, iliyonifunga kwenye kiuno, iliyonifunga kwenye miguu, ninaikata kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu. Kamba yoyote iliyonifunga ninaikata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Imeandikwa kila pando asilopanda Baba wa litang'olewa.
Imeandikwa kila pando asilopanda Baba wa mbinguni litang'olewa.
Saa hii ninang'oa mapando yale ya hila, mapando yale ya kuzimu, ninayang'oa, ninayasambaratisha na kwa jina
Saa hii ninang'oa mapando yale ya hila, mapando yale ya kuzimu, ninayang'oa, ninayasambaratisha kwa moto wa Yesu na kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Afunuliwe Bwana Yesu. Watu wa Mungu, leo nilikuwa na Mwalimu Baraka Ernest, mimi naitwa Paul Mwakigodi. Asante mwalimu kwa kuja.
Amina, nashukuru sana.
Naamini nikikuhitaji tena utakuja.
Mimi nipo.
Mungu akupe nguvu.
Amina, tubarikiwe sote.
Amina. Asante sana mtu wa Mungu ambaye umeshiriki na sisi hapa katika kuchambua kamba za mauti na magereza ya kiroho. Naamini kuna jambo umelipata au kuna somo umelipata kupitia sisi. Labda kuna namna yoyote ambayo ulikuwa hauifahamu, ulikuwa hujui namna gani ya kutoka kwenye magereza, au ulikuwa hujui namna gani ya kutoka kwenye hizo kamba za mauti, ulikuwa hujui ni namna gani ambavyo unaweza ukasimama ukiwa unamtumikia Mungu pekee. Au niseme jambo moja hapa. Unajua kuna watu mwalimu, wanaenda makanisani, wanafanya ibada, wanafunga, wanaomba, wanafanya kila kitu, lakini hakuna kinachotokea kwenye kuomba kwao, kwenye kufunga kwao, kwenye mambo yao.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Sasa hapa nilikuwa nataka niwaambie jambo moja. Unapofunga na kuomba, maana yake sio hongo unamuonga Mungu ili akupe.
Hapana.
Mungu anatambua walio wa kwake.
Ndio.
Kuna mama mmoja kwenye Biblia na watoto wawili, mmoja Yohana, mwingine Yakobo.
Ndio.
Yule mama aliyewachukua, alimchukua Yohana na Yakobo akaenda kwa Yesu Kristo. Walipofika pale, yule mama akamwambia Yesu Kristo, ninaomba mwalimu, watoto wangu hawa, mmoja akae mkono wa kushoto, mwingine akae mkono wa kuume kwenye ufalme wako. Yule Yesu Kristo akasema hivi, hamjui mnachokiomba.
Alimshangaa. Alimshangaa.
Hamjui mnachokiomba.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza aliwaambia, kikombe changu utaweza kukinywea? Wakasema tunaweza. Ma siku inakuja nyie sio kweli, nyie hamjui mnachokiomba.
Hawajui.
Kwa nini Yesu Kristo aliwaambia hamjui mnachokiomba? Kuna watu wengi mpo hapa hamjui mnachokiomba.
Ndio.
Mnaomba vitu ambavyo viko nje ya majira.
Ndio.
Kuna mtu yuko darasa la 7, yani amesoma elimu yake ya darasa la 7, ana miaka 35, anapiga magoti anamuomba Mungu awe rubani. Sasa utakuwa rubani lini?
Hajui anachokiomba.
Hajui anachokiomba. Una miaka 40, elimu yako darasa la 7, unamwambia Mungu mimi ndoto yangu kuwa tuseme kuwa daktari. Una miaka 40, uko darasa la 7. Manake kutoka pale miaka 40 mpaka kuipata elimu hiyo ya udaktari, ushastaafu.
Unajua watu hawaelewi maandiko. Na kuna muda wanapotea.
Wanatumia lile neno hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ni kweli, lakini inakuhitaji uwe na akili.
Yeah, Paulo anasema kwenye kitabu cha Warumi, anasema kwamba wanamtafuta Mungu kwa bidii lakini si kwa maarifa.
Ndio.
Unaweza ukamtafuta kwa bidii bila maarifa ukasema mbona Mungu hatendi? Sasa mwezi wa 9 unamuomba Mungu, Mungu mwaka huu nipe mtoto. Sasa wewe utapataje mtoto mwezi wa 9? Haya, hesabu miezi mpaka mtoto anakuja kuzaliwa miezi mingapi? Si 9. Alafu wewe mwezi wa 9 unamwambia Mungu mwaka huu nipe mtoto. Mwaka si ushaisha tayari?
Mwaka ushaisha.
Tuseme hata utabeba mimba mwezi huo wa 9, huwezi kuzaa mwaka huo.
Hauwezi kuzaa.
Maana yake unaomba usichokijua.
Anaomba kisichokijua.
Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Asante kwa kushiriki na sisi. Asante kwa kutusikiliza na kutufuatilia. Nenda ukasubscribe pale YouTube Glorious TV, na hii hapa ni The God's Message, the good place to stay, the good platform to stay. Yaani hili ni eneo zuri, platform nzuri na kila kitu kizuri, kwa sababu kinakupa namna ya kupata maarifa ya kiroho na utoke hapo ambapo ulikuwa umefungwa. Asante sana, mpaka next time. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Amen.
Amen.